Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapoleta matangazo uweze kuyapata, kuyasoma na kuyasikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia, simu yako ya mkononi, laptop ama smart TV. Ukibonyeza button hilo la alama la kengele, baada ya kugusa button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa, kwa hivyo utakuwa na uwezo wa kupata notification ya kukuambia kwamba kuna habari mpya ambayo imeingia. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa yetu kamili ambayo tulikuandalia leo. Leo hii ni tarehe 8 mwezi ni Juni mwaka ni wa 2025. Habari zetu acha tuzianzie huko Goma, Nyiragongo. VDP ni kundi la wazalendo inaendelea kushambulia kundi la M23 hapa mjini, hapa maeneo yaliyo karibu na mji wa Goma. Hapa maeneo yaliyo karibu na mji wa Goma. Mnamo jana tarehe 7 mwezi huu wa Juni mwaka wa 2026 na 5, tafadhali, jeshi la M23 katika kujaribu kwa kuwasongesha nyuma na kuwapiga kundi hili ambalo linapatikana kwenye misitu ya Nyiragongo, hao ni wazalendo FARDC. Jeshi la M23 limefanya hivi likakuendea ili liweze kuwapiga na kuwasongesha nyuma kama vile walikuwa wanatarajia, lakini kwa bahati mbaya wameweza kupatana na ukuta mkubwa wa kundi la wazalendo, ambapo jana haikukuwa mambo hayakwenda vizuri kwa upande wa kundi hili la M23 ambalo lilijaribu kuingia na kuwarudisha nyuma, lakini wazalendo wa VDP FARDC wameweza kuwapiga na kuwarudisha nyuma. Kwa sasa kundi hili la M23 la wazalendo wanapatikana karibu na mji wa Goma, kilomita 15 ukitoka mjini wa Goma, kumaanisha ya kwamba muda kwa muda hawa wanajeshi wa FARDC wazalendo wanaweza pigwa warudishwe nyuma ama wasonge mbele hata waingie mjini Goma ili waweze kupambana na jeshi hili la M23. Na ikumbukwe ya kwamba hata upande wa M23 mapambano yamekuwa makali. Sasa imekuwa miaka kadhaa, miaka 4 5 wakipigana, ambapo kila kitu huwezekana na kila kitu hubadilika. Mambo yanaweza kubadilika na kuwezekana. Kundi hili ambalo linasonga karibu na mji wa Goma, kesho ama kesho yake tusikize taarifa zingine ama tofauti na zile ambazo tunazo kwa sasa. Ikumbukwe ya kwamba Nyiragongo sio mbali ukitoka mjini Goma, ni karibu sana, kilomita 15 ukitoka mji wa Goma. M23 kama tulivyosema ilikuwa inajaribu kuwarudisha nyuma, lakini ikapambana, ikagongana na ukuta huo wa VDP ambao wameweza kujenga maeneo hayo. Bambo huko ni Rutshuru, wazalendo wajigamba kupiga M23 ikakimbilia kijiji cha Bwito, Sheferi Bwito, kijiji cha Kisangani kinachopatikana huko Sheferi Bwito. Hii imeweza kutangazwa na wazalendo wenyewe ambao wanahakikisha ya kwamba wameweza kupiga kundi hili la M23 huko Bambo katika Sheferi ya Bwito, ambapo wameweza kusema wameweza kuwarudisha nyuma hata na kukamata vijiji kadhaa ambavyo kundi hili la M23 lilikuwa likimiliki kwa muda mrefu.
Si hapo tu, hata huko Kalehe mambo yanaendelea kuwa mabaya, ambapo jeshi la wazalendo wanaendelea kuwa na morale na kujigamba kuendelea kushambulia kundi hili la M23 linalopatikana maeneo hayo. Mushinga, M23 inaendelea kuongeza jeshi lake huko maeneo hayo, lakini wazalendo wanasema karibu sana, muendelee kuwaongeza hawa wanajeshi wenu wawe kwa wingi, lakini tuko tayari kukabiliana nanyi na hatutatoka nchini DRC. Hii ndio udongo wetu wa mababu yetu, hatuna mahali pengine pa kwenda. Kufa ni kufia nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kupona tutaponea hapa. Hao ni wazalendo. Habari zingine zinasema ya kwamba kuwa M23 inataka kujaribu kukamata Katana, ambapo walipigwa na kundi la wazalendo kulingana na madai ya wazalendo ambao wanadai ya kwamba wameweza kuteka mji wa Katana mnamo wiki hii iliyopita. Katika mbuga la wanyama la Virunga inaripotiwa kuwa mnyama ambao wanaishi katika msitu huo ama mbuga la wanyama hilo wanaendelea kuwa na maafa, ambapo wanyama wengi wanaendelea kufariki. Kwa hivyo wahusika wanatakikana kuliangazia swala hili la wanyama hawa ambao wanaendelea kufa katika mbuga hili la wanyama. Serikali ya Rwanda imejitoa kwenye nchi zinazounda kundi la CIS. Ni baada ya nchi zinazounda CIS huko Maraba, ambapo walikuwa wanataka kuwekea Rwanda vikwazo kadhaa kulingana na mashtaka ambayo nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inaendelea kushtaki nchi hii ya Rwanda kuvamia nchi ya Kongo na kuweza kuwaunga mkono kundi hili la M23. Lakini ikumbukwe ya kwamba Rwanda haijawahi kukubali madai hayo hata siku moja. Inaendelea kukanusha, na ikiendelea kukanusha, nchi ya Jamhuri ya Kongo nayo inaendelea kuwashutumu vikali kuwaunga mkono kundi hili la M23. Ilikuwa inatarajiwa ya kwamba Rwanda kulingana na sheria na mikataba ambayo waliyosaini ndiyo ilikuwa inatarajiwa kuiongoza hili shirika la nchi zinazoiunda CIS. Lakini kulingana na yale ambayo mashitaka nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inaendelea kushitumu nchi hii kwa kuweza kusababisha usalama mdogo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ndiyo imeweza kusababisha nchi ya Rwanda ijihudhuru katika shirika hii, na imesema ya kwamba shirika hili halijawahi raundi hii kuweza kutimiza ama kufanya vile inavyolingana kulingana na katiba na mikataba ya nchi hizi ambazo zinaunda shirika hili. Hiyo sasa ndiyo imeweza kusababisha nchi ya Rwanda kujitoa kwenye nchi hizo zinayounda kundi hili la CIS. Na kabla niendelee na habari zingine ambazo tumekuandalia nyingi, acha nikuombe kama wewe ni mgeni ama mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii, uweze kujibonyeza kwenye channel hii, uweze kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, si kazi ngumu, ni kazi rahisi. Na hapo unakuwa mwanamemba wa channel hii na una promote channel hii. Kujiandikisha sasa, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Ukibonyeza tu button hilo la alama la kengele utapata notification wakati wowote mahali popote ulipo tunapotoa taarifa zetu. Donald Trump, rais wa Marekani, amesema kwa sasa hawana uhusiano wowote na mshauri wake Elon Musk, ambapo kwa sasa hawa wawili hawaelewani kabisa, na Trump ametangaza ya kwamba yeye na Elon Musk hawana uhusiano wowote. Ikumbukwe ya kwamba huyu Elon Musk ndiye alikuwa mshauri wa bwana Donald Trump kwa White House, ambao wakihudumu pamoja, na hawa wote wawili, mmoja ni mwenye mali ama tajiri mkubwa huku tajiri mkubwa ulimwenguni wote, Elon Musk ambaye ni tajiri mkubwa, sasa haelewani na rais anayeongoza nchi kubwa ulimwengu wote, Donald Trump. Kile ambacho kinasababisha kutokuelewana ama mafarakano kati ya nchi hizi mbili, kutokuelewana ama mafarakano kati ya nchi hizi mbili, kati ya matajiri hawa wawili, bwana rais wa Marekani Donald Trump na huyu Elon Musk mshauri wake, na ni mwenye mali ambaye anamiliki pesa mabilioni za dola. Hawa wawili kinachosababisha, habari zinasema ya kwamba Elon Musk kuna vile hayoelewani na utawala wa Trump na sheria za Trump, sana sana sheria kulingana na ushuru utakayetozwa humo nchini Marekani. Elon Musk yeye hakubaliani naye katika hayo mambo ama sheria hizo Donald Trump ameziweka za kutoza ushuru. Kitu ingine ambayo hawaelewani ni kuhusu utumizi wa pesa ama wa fedha humo Marekani kulingana na sheria ambazo alizoziweka bwana Donald Trump, rais wa Marekani. Moja kwa moja, acha tuteremke tuelekee huko Ukraine. Ukraine nayo imeweza kuwa shida, na wengi wanafikiria kwamba Ukraine inaweza kuleta matata ulimwengu wote, kwa kuwa nchi ya Urusi ni nchi ambayo inapigana na nchi ya Ukraine. Lakini habari zinasema ya kwamba Ukraine inaungwa mkono na nchi za NATO ama Europe na Marekani, kumaanisha ya kwamba na nchi ya Urusi inasapotiwa pakubwa na Korea du Nord pamoja na nchi ya China. Wengi ambao wanafuatilia siasa kwa undani wanasema hii inaweza kuwa chanzo cha vita ya tatu ya ulimwengu wote wasipomaliza hiyo vita ama waweze kukaa na kuongea ili watafute suluhu la vita hiyo. Hiyo inaweza sababisha maafa ulimwengu wote na hatarini ulimwengu wote. Ukraine, Urusi inaendelea kushambulia Ukraine. Urusi yaangusha leo, Urusi imeweza kuangusha ama Russia imeweza kuangusha ndege zisizokuwa na rubini 10 za aina ya drone 10 ambazo zilikuwa zinataka kuishambulia Moscow kutoka huko Ukraine. Habari zinazotufikia zinasema ya kwamba ndege hizi 13 za Ukraine zimeweza kubomolewa na kupasuliwa zikiwa angani zikijaribu kushambulia mji wa Moscow, mji mkubwa wa Russia. Na Moscow inasema ya kwamba inaendelea ama Putin, Rais Vladimir Putin asema ya kwamba yeye ataendelea kuipiga nchi ya Ukraine hadi atakapoikamata na kuweza kuweka uongozi mpya na sheria mpya nchini humo. Polonye yatangaza kuwa itajiunga ama itaunga mkono serikali ama nchi ya Ukraine ili waweze kupigana na kupiga Urusi ambayo inaendelea kupigana na nchi ya Ukraine. Hii ni Polonia ambapo imeweza kutangaza waziwazi kupitia rais wake.
Wagner Group. Wagner Group ni wanajeshi ambao walikuwa wanahudumu ama ni wanajeshi wengi wao kutoka Urusi, walikuwa wanahudumu katika nchi za Afrika. Wale ambao walikuwa wanahudumu huko Mali, habari tunazo zinasema ya kwamba wameanza leo kurudi wakielekea huko kwao Russia. Wagner Group ambapo wanaenda kupigania nchi tofauti, lakini kwa sasa wale walikuwa huko Mali, habari tunazo zinasema ya kwamba wameweza kuanza kufunga mizigo na kurejea nchini mwao Urusi ili waweze kuendelea kuambatana na wengine waweze kuendelesha vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Colombia anayegombea kiti cha urais cha kuiongoza nchi ya Colombia imetangaza ya kwamba amepigwa risasi kwa kichwa. Sina la ziada hapa, ndipo nitakuaga ni kuambia kwamba usiende mbali, sisi tuko hapa tunatamatisha hapa, lakini tutarudi masaa yajao na habari zingine motomoto. Wewe lako ni rahisi, ni kukaa hapa, kukaa karibu na channel yetu Kongo Yetu News TV ili tukuletee mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Na wewe sasa, ili ukae nasi asubuhi saa 6 mchana, jioni, siri ni moja, ni kujiandikisha kwenye channel hii. Na kujiandikisha haina gharama kwanza, pili haina malipo, tatu si ngumu, nne ni rahisi, tano ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili uweze kupata notification wakati wowote tunapotoa habari. Na kutakia kila laheri na Jumapili njema mahali popote ulipo. Asante.